Mnakuwa ni watu wale wale kila siku.
Yeah.
Yani penzi lenu linakuwa halidamshi, halina kitu kipya. Kila siku mko vile vile. Mna labda maeneo mnayoenda ni hayo hayo. Yani hamna kitu kipya ambacho mnakifanya.
Okay.
Saa zingine inakuwa sasa inapelekea ile hali penzi linaboa. Hasa ndo pale mi naongelea kwa upande wa wanawake sisi, kwa sababu ndo tunajijua sana sisi tulivyo. Kwa hiyo ikifikia hiyo hali uhusiano linaboa, afu unakuta kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa unaongea naye pembeni anakuwa na vitu vilivyomzidi mtu ambaye unaye kidogo, inashawishi kutoka, inashawishi unaacha kumzingatia yule mtu ambaye ulikuwa naye mwanzoni, kwa sababu yeye anakuwa amepooza.
Yani ubunifu unakuwa umepungua kwenye mahusiano ambayo upo na mtu wako.
Ubunifu hamna, na kulingana na ile kwamba mmeshazoeana. Zamani mlikuwa mkiingia chumbani mshenyento nini ile, sasa hivi imepungua, yani mtu anakuona kama dada yake. Sasa
Yeah. Na nini kinachofanya kule kuzoeana afu mtu anakuwa na kawaida wakati mwanzoni alikuwa anakuona wewe ni mtu wa maana kabisa yani?
Ubunifu tu, yani mnakuta wote mmezubaa sasa, yani mnazoeana, mnakosa ubunifu. Kikawaida inabidi watu mtafute vitu vipya vipya kila siku.
Okay.
Ili penzi lichangamke lisilale.